Anatuambia jioni ya leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema hivi ya kwamba akiisha kufa pale msalabani, alipozikwa, alipofufuka siku ya tatu, anasema akaifuta hati ya mashitaka ambayo tulikuwa tumeshitakiwa tokea hapo mwanzo isiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda pengine adui alikuwa ameshtaki maisha yako, huenda pengine adui alikuwa ameiba maisha yako. Hebu jioni ya leo amua kumpa Yesu maisha yako ili abadilishe historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aifuta ile hati ya mashitaka pale ambapo uliambiwa kwamba wewe hautaweza kutengeneza tena na Mungu. Nakwambia jioni ya leo, maadamu unapumua inawezekana.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Hebu nataka nikwambie kitu kimoja jioni ya leo. Kuna mtu nakuta anakuambia pengine, Bwana wewe kwa hii dhambi uliyotenda, subiriaga kufa hautasamehewa. Hapana, nakwambia jioni ya leo, maadamu unatembea, maadamu unapumua, Yesu anakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani maadamu unasikia neno hili jioni ya leo, ni wewe kusema Yesu, niko mahali hapa, naomba unisamehe, anakusamehe bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna pesa utachajiwa, hakuna kitu utaambiwa utoe, lakini ni wewe kukiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unasamehewa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu wangapi wanataka kusamehewa jioni ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatamani kutengeneza maisha yao na Bwana Yesu jioni ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda wapendwa, yupo mahali hapa kwa ajili yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema hivi ya kwamba alipokwisha kuifuta ile hati ya mashitaka akaigongomea msalabani kwa mkoko, maana yake kwa ujasiri mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo adui alikuwa amemiliki maisha yetu.
Amen.
Hapo mwanzo adui alikuwa amemiliki familia zetu, alikuwa amemiliki biashara zetu, lakini baada ya Yesu Kristo kufa pale msalabani akavikomboa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana tunatembea hatuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Ukiwa ndani ya Yesu hauna haja ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa ndani ya Yesu uogopi usiku unapofika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hapa, mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kwamba kwa watu wanaotokea Iringa watakuwa wanafahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule Iringa kwa kweli, huko nyuma kulikuwa kunasifika sana kwa habari za sifa mbaya ambazo ni sifa za ushirikina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi kile ambacho hatujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hata unapoona usiku unafika unawaza sijui usiku itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaza, ukiambiwa tu jambo kidogo la kutishia, basi moyo wako unakuwa unaogopa. Lakini jioni ya leo nakwambia, ukiwa ndani ya Yesu Kristo unaweza kuishi mahali popote na ukawa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anakuambia hiki chumba hakuna kuingia kwa sababu kuna mapepo, lakini ukimpokea Yesu Kristo unaingia na unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anakuambia mahali hapa walifanya mazindiko waganga wa kienyeji, ukifanya biashara unapata hasara, hiyo haipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia wewe uliyempokea Yesu Kristo unatawala, unamiliki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauna haja ya kuogopa tena kwa sababu Yesu yupo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Anawaambia jioni ya leo msiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Tumalizie kitabu cha mwisho. Tusome kitabu cha Tito kwa sura ya pili kuanzia mstari wa 11. Watumishi wa Mungu, tunakwenda kumalizia. Neno la Mungu limekuwa kwa ufupi, lakini naamini ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu amesema na moyo wako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Naamini kwamba nimeongea tu taratibu, mmenielewa. Sasa mwishoni tunakwenda kumwomba Mungu mahali hapa. Wewe ndio unayejua maisha yako, wewe ndio unayejua maneno yako. Ni kweli rafiki hawezi kutambua kwa sababu baadhi ya mambo mengine unayafanya sirini, lakini wewe ndio shuhuda wa maisha yako. Hebu jioni ya leo tunapokwenda kumwomba Mungu mahali hapa, watumishi wa Mungu wanapokwenda kumwomba Mungu mahali hapa, maisha yako hebu yaweke wazi mbele za Mungu. Maisha yako hebu yaweke wazi mbele za Yesu Kristo. Yeye ndio anayekujua kweli. Wanadamu wanaweza wasijue njia zako, lakini Yesu anakuona jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia mtumishi wa Mungu mstari wa mwisho tuondoke.
Kitabu cha Tito 2:11.
Ndio.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanyeshwe, imefunuliwa.
imefunuliwa,
Inafanyaje hiyo?
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
Nayo inatufundisha kukataa tamaa zote na ubaya wote wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, huenda pengine utampokea Yesu Kristo mahali hapa, sisi wala tusionane tena wakati wowote, lakini utakapompokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapaswa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema hivi ya kwamba neema ya Kristo imefunuliwa, neema ya wokovu imefunuliwa. Hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya wote na tamaa za kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Hamna haja ya kutaja tamaa za kidunia ni zipi, wewe unazifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neema ya Mungu imefunuliwa kwa ajili yako wewe, ili ya kwamba usiendelee kuishi kwenye maisha ya tabu, usiendelee kuishi kwenye maisha ya dhambi, usiendelee kuishi kwenye maisha ya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Hiyo neema amesema inatufundisha kukataa ubaya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kama unazingatia mwanzoni, tulianza kusema hivi ya kwamba hatujaleta dini mahali hapa, hatujaleta dhehebu mahali hapa, hatujaleta pengine imani mahali hapa, ila imani moja tu tuliyoleta mahali hapa ni imani katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Amen. Wewe nikwambie kitu kimoja. Hii hapa ni siri ambayo ninakupa kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda pengine moyoni mwako ukawa unasema ya kwamba mimi haina shida, Bwana Mungu namtaja na mahali fulani kuabudu naingia, lakini nataka nikwambie mpendwa, hiyo peke yake haitoshi. Unahitaji kumpa Yesu maisha yako, hatimaye kumfuata kwa moyo wako wote. Na ndio maana Yesu akasemaje? Akasema mtu akihitaji kunifuata sharti aubebe msalaba anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena yeye aubebe siku moja, kila siku anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubeba msalaba ni kubeba maagizo ya Mungu, ni kubeba kile kitu Yesu anasema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunaona kuna siri moja imejificha hapo ya kwamba kumwambia tu kusema kwamba mimi ni Mkristo haitoshi, kumbe kuna kuishi maisha kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Huenda kweli ukawa ni Mkristo, umempa Yesu maisha yako, lakini maisha yako hayampendezi Mungu. Jioni ya leo, hebu amua kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Amua kubadilika. Amua kusema Yesu, nimeamua kuishi sawa sawa na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mtumishi wa Mungu unanisomea Biblia, usifunike, nisomee, endelea pale chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo neema imekuja kwa ajili yetu. Yesu Kristo amekuja duniani kuifunua hii neema. Lakini tambua, mwanzoni nimeanza kwa kusema ya kwamba hii neema ina mwisho wake. Kuna wakati itafikia ukomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu amua jioni ya leo kumpa Yesu maisha yako. Mtumishi wa Mungu unayenisomea, endelea kunisomea mstari wa chini.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo tufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Amen. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Yesu Kristo, neema ya wokovu imefunuliwa kwa ajili yetu ili kutusaidia sisi kuishi maisha ya utauwa, huku tukifanyeje? Tukilitazamia lile tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. La Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunatambua ya kwamba wapendwa, duniani hapa tunapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ambao Yesu Kristo anakuja kutuchukua ili tuende tukaishi naye milele. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uwe mmoja wapo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mmoja wapo. Haleluya, watumishi wa Mungu. Hata kama tusipoonana katika dunia hii, natamani tukaonane mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda pengine kweli hapa hatutaonana, lakini natamani siku moja nikakwambia kwamba mpendwa, nilikuona pale soko Matola, ulikuwa unafanya biashara, umefika, hongera. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa sababu hapa duniani nasema hivi ya kwamba ndio maana Yesu akawaambia akasema hivi, hapa duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa duniani ni vita, lazima usimame, na ndio maana tunakuja kutiana moyo, tunakuja kusema ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo kuna tumaini kwenye maisha yako, ili ya kwamba mwisho wa siku ushinde, tukakutane pale juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Hata wanajeshi wakisha kupambana, hata kama mapambano yalikuwa makali kiasi gani, wakisha kumaliza vita, kuna mahali wanakaa wanakula pamoja na kushangilia kwamba mwanangu, tumefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata natamani, hata vijana mahali hapa wanatamani kwamba siku moja.
Tukapongezane pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaonyeshana njia wapendwa. Mahali pengine Yesu akaenda anawaambia wanafunzi wake kwamba mimi naondoka, naenda kuandalia makao. Wakasema unaenda wapi? Filipo anauliza kwamba unaenda wapi? Yesu akasema Filipo, ninakoenda unakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Huenda hata wewe unauliza, sasa mimi mnaongea habari za mbinguni, sasa mimi nitafanyaje nifike mbinguni? Tunakwambia jioni ya leo njia ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya, watumishi wa Mungu. Yesu akamwambia Filipo, akamwambia hivi ya kwamba wewe Filipo, wewe hauijui njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ikiwa umeniona mimi umemuona Baba, kwa sababu mimi ndimi njia. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ameenda kutuandalia makao, yeye anatuambia hivi ya kwamba anakuja kutuchukua. Ni sharti tuishi maisha ya kujitengeneza. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Mungu anampenda jioni ya leo. Neno la Mungu kwa ufupi jioni ya leo tuishie mahali hapa, lakini wito wangu mpendwa ni mmoja. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako, ikiwa hujaamua kubeba mzigo wa Yesu Kristo, hebu amua kubeba jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mzigo wa Yesu Kristo wapendwa ni mwepesi kama umeamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utaona kumfuata Yesu Kristo ni kazi kama hujaamua, ila ukiamua ni jambo ambalo ni jepesi sana, kwa sababu inakuwepo nguvu ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwepo nguvu ya kukuwezesha. Dada yangu.